Unastahili sifa Jehova.
Unatosha Jehova. Unastahili Jehova.
Kama wewe Jehova,
Asante Jehova. Asante Mtakatifu.
Unatosha Bwana wa Bwana, my Lord, oh my God.
Hakuna kama wewe Jehova.
Kama wewe Jehovah, my Lord, my God.
Hakuna kama wewe Mtakatifu.
Uwezo Bwana mabwana.
Duniani na hata juu mbinguni Jehova. Hakuna kama wewe Mtakatifu. Hakuna kama tosha Mtakatifu.
Father, we bless your name, oh my
Unastahili Jehova Nisi. Asubuhi ya leo unatosha Jehova. Yale tusiyoyaweza Mtakatifu, wewe unaweza Jehova. Tuwezeshe Mtakatifu. Asubuhi ya leo Mtakatifu Jehova, tunaalika nguvu zako, tunaalika malaika wako wakaweze kututawala, wakaweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu.
Father, you are worthy, O God.
Asante Mtakatifu.
Mighty name of Jesus.
Asante Mtakatifu. Asante kwa yale ambayo umetutendea Jehova. Asante Mtakatifu. Oh Jesus. Nataka uinue sauti yako. Usiweze kumpa shetani nafasi katika maisha yako. Usinyamazishwe na shetani. Nataka uweze kuinua sauti yako juu. Ukaseme tu ni asante. Asante kwa yale umetutendea Kristo. Asante Mtakatifu. Unastahili Jehova. Unastahili Mtakatifu. Unastahili katika maisha yetu Jehova. Unatosha Jehova. Asante Jehova. Unastahili Jehova. Hakuna kama wewe Mtakatifu. Tumekuona ukitawala Jehova. Tumekuona Mtakatifu. Tumeziona nguvu zako Jehova katika maisha yetu Jehova. Tumekuona ukituongoza Mtakatifu. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunaalika uwepo wako Jehova. Tunaalika nguvu zako ukatawale Jehova. Katamalaki mahali hapo Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Mtakatifu. Unastahili Jehova. Unastahili Mtakatifu. Hakuna kama wewe Jehova. Oh Jesus. Unatosha Mtakatifu. Hakuna kama wewe Jehova. Unastahili Mtakatifu. Tutawale Jehova. Kabidhi kila mmoja mikononi mwako mahali hapa Jehova. Ukaweze kumtawala Jehova. Ukaweze kutuinua Mtakatifu. Ukatuumbie sauti Mtakatifu. Ukatupe sauti za kulinua jina lako. Ukatuumbia Mtakatifu Jehova roho za kukuabudu Mtakatifu, katika roho na kweli Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Kuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe Mtakatifu.
Wewe ulinganishwi na chochote Jehova. Tawala Jehova, tawala Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus, asante Jehova. Tawala Jehova, tawala Mtakatifu. Oh Jesus, tuko mbele zako Jehova, tunatangaza nguvu zako. Sante Jehova, sante Mtakatifu. Taka kila mmoja akaweze kuinua mikono yake juu tuendapo kumwabudu Bwana. Sante Jehova. Thank you Jesus. Oh. Sante Jehova. Oh. Sante Jehova. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Sante Jehova. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, inua sauti yako juu. Hakuna kama wewe Jehova. Oh Jesus. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh, oh, hakuna.
Baba wa mbinguni,
Oh,
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba
Sante Jehova,
hakuna
hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mtakatifu.
wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, Jehova,
Bwana wa mabwana,
unastahili Mtakatifu.
tuko mbele zako
Sante Jehova,
Bwana wa mabwana,
tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
tuko mbele zako
Bwana wa
mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana.
tuko mbele zako
Sante Jehova,
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
sante Mtakatifu, sante Jehova, tuko mbele zako Mtakatifu,
tuko mbele zako
tuko mbele zako,
Bwana wa mabwana,
tunasema ni asante Jehova.
tuko mbele zako
Oh, shakatalalabu.
Bwana wa mabwana,
Tuko
tuko mbele zako
tuko mbele zako Mtakatifu, tukisema hakuna kama wewe Mtakatifu, tukisema hakuna kama wewe Jehova.
Bwana tuko Bwana
Sante Jehova. Oh, sema sema, tuko mbele zako Mtakatifu.
tuko Bwana mabwana,
Sante Jehova, unaweza Jehova, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe Mtakatifu, unatosha Jehova katika maisha yetu Jehova, unatosha Mtakatifu Jehova.
tuko mabwana,
Tawala Mtakatifu, tawala Jehova Nisi, tawala Mtakatifu, tawala Mtakatifu, katika jina Yesu Kristo.
mbele zako Bwana
Unastahili asubuhi ya leo Jehova, unastahili Mtakatifu, unastahili Jehova, hakuna kama wewe Mtakatifu. Tuko mbele zako Jehova, Bwana wa mabwana Jehova, tuko mbele zako Mtakatifu, tukitangaza ukuu wako Jehova, tukitangaza nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mwenye uweza ni wewe, mwenye nguvu ni wewe Jehova. Unastahili Mtakatifu katika maisha yetu Jehova, unatosha Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Jehova, upewe sifa Mtakatifu. Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunatangaza nguvu zako. Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunasema ni wewe Jehova. Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Sante Jehova, sante Mtakatifu, unatosha Jehova, unatosha Mtakatifu. Sante Jehova, sante Mtakatifu, asante Jehova. Tunasema tu ni asante Jehova. Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunasema ni asante Mtakatifu. Asante kwa yale ambayo umetutendea. Asante Mtakatifu. Oh Jesus, asante Mtakatifu, asante Jehova.
Unaweza Jehova, unaweza Mtakatifu. Asante Jehova, uinuliwe Jehova, upewe sifa Jehova, ukiwa katika kiti chako cha enzi umeinuliwa Mtakatifu. Tumelisifu jina lako tukisema unastahili Jehova, tukisema hatuna mwingine kama wewe Mtakatifu, hatuna mwingine wa kuinuliwa Mtakatifu isipokuwa ni wewe Jehova. Inuliwa Jehova, pokea sifa Jehova. Oh Jesus, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Tawala Jehova, tawala Mtakatifu. Tuendapo wacha ukaweze kutufungua masikio yetu, tukaweze kusikia neno lako Jehova na kulitii Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Jehova. Thank you Jesus. We worship you Lord. We give all the glory Father, in the name of Jesus. Thank you Jesus. Asante Jehova, asante Mtakatifu. Tawala Jehova, tawala Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tumeshuhudia nguvu zako na uweza wako Mtakatifu katika ibada ya siku ya leo Jehova. Hakika tumeweza kuanza na wewe, wacha ukatuongoze tuendapo Mtakatifu kusikia neno kutoka kwako Mtakatifu Jehova. Bible study, aliye na Bible study tunamkabidhi mkononi mwako Jehova. Aendapo kunena Mtakatifu, isikuwe ni yeye Jehova, bali ikakuwe ni wewe Mtakatifu Jehova. Aendapo kusimama Jehova Nisi, nguvu zako zikashuke Jehova, ukaweze kutenda Mtakatifu Jehova, ukaweze kufungua mtu mahali hapa Jehova, kupitia kwa neno lako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuzwe Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Yesu ni Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mwinue,
Tuinue, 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 Yesu ni Bwana.
Twende. Cheza. Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Side, side. Twende, twende, twende kwa Yesu. Mbio, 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 mbio kwa Yesu. Twende mbio, mbio, mbio kwa Yesu. Mbio, mbio, mbio. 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 Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Twende, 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 twende. Ruka, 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 ruka kwa Yesu. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kamata muziki wa Yesu, wewe chezea Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mbio, mbio, mbio. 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 Waka, waka, waka. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Twende, twende, twende. Toroka, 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 toroka. So we must praise him. So we must praise him.
Praise him in African way.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao, tumeokoka, hatutarudi tena Misri, twaenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Kabiria, tumeokoka, hatutarudi tena Misri, twaenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh. Ah. Oh, mwambie wachawi wote tumekombolewa, hatutarudi tena Misri, twaenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh. Yeah. Oh, mwambie walevi wote tumeokoka, hatutarudi tena Misri, twaenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh. Oh, niambie mataifa yote tumekombolewa, hatutarudi tena Misri, twaenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Haya, twende, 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 twende Kanani, tuingie Kanani. Tutaingia Kanani kwa style. Tutaingia Kanani kwa style. Tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, hatutarudi tena Misri.
Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudi tena Misri.
Tunaelekea Kanani, tunaenda Kanani, twaelekea Kanani, hatutarudi tena Misri.
Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, hatutarudi tena Misri.
Twende, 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 twende. Inua watu waende Kanani. Nataka watu waingie Kanani, watu waingie Kanani. Tuingie Kanani kwa style. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tunaelekea Kanani, twaelekea Kanani, twaenda Kanani, hatutarudi tena Misri.
Jirani yako, hatutarudi tena Misri.
Twaenda Kanani, twaenda Kanani, twaenda Kanani, hatutarudi tena Misri.
Twende, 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 tuingie Kanani. Twenda Kanani, twaelekea Kanani, twaenda Kanani, hatutarudi tena Misri.
Twaenda Kanani, twaenda Kanani, twaenda Kanani, hatutarudi tena Misri.
Twende, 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 twende. Wow. Haya, tuingie Kanani na shangwe na vigelegele. Tuingie Kanani na shangwe na vigelegele. Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Kamata. One. Hey, ah, hey, twende. Ah, twende. Ah, ingia Kanani. Haya, twende. Upande, upande, upande. Upande, upande, upande. Twende, upande, upande. Ah. Twende. Ingia. Haya. Upande, upande. Twende. Upande, upande. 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 Twende. Upande, upande. Upande, upande. Upande, upande. Upande, upande. Kamata.
Upande, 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 upande,
Upande, upande.
upande, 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 upande.
Haya, haya. Ah, haya. Twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangilia Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa
Yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nasema nitamtukuza Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona. Ameniona. Ameniona. Ameniona. Huyu Yesu ameniona. Amekuona. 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 Ameniona. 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 Kila mtu achezea Yesu wewe. Chezea Yesu wewe. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Baba amekupa miguu ambaye ni ya kutembea, ambaye ni ya kumrukia. Chezea Yesu. Chezea Bwana Yesu. Amekupa sauti ya kumchezea huyu Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Rukia Yesu sasa. Rukia Yesu. Rukia Yesu, rukia. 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 Ruka sasa, ruka. Chezea Yesu wewe. Usipomchezea Yesu, nakuja kukuondoa mahali ulipo ili mchezee Yesu. Ai, ai, chezea Yesu wewe. Twende, twende, twende. Twende
Patie space. Inapepea, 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 inapepea. Haya,
Inapepea, inapepea,
wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Inapepea, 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 inapepea. Haya, ona sasa, ona. Sio ni watu wakiruka jamani. Twende. O bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O bendera ya uhai sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Piga makofi jamani kwa Yesu. Twende, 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 twende. Where are the youths? Sioni mkicheza, twende. Oh. Inapepea, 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 inapepea. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani?
Yeah. Oh, yes.
Hallelujah.
Apostle, nafikiri kabla tujaendelea sana kwa hiyo subject, patia hao assignment, kila mtu akuje akijua jina lake inamaanisha nini. Amen. Amen. Umezaliwa kwa barabara tu kule kwetu, wamekuzalia ukipelekwa, mama akikimbizwa hospitali, kazaliwa kwa barabara, kamuita nani? Chalo. Chalo ama Mwanzia ama Nzilani. Amen. Ama Wanzila. Amen. Hallelujah. Kazaliwa wakati wa mvua akamuita Nafla. Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. Amen. Punguza tu kidogo kidogo tu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Inua tu mkono wako tukiomba kwa sababu ya neno la Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Hakuna Mungu kama wewe katika maisha yetu. Kutupa nafasi kama hii ni baraka na neema kubwa, hata tukafika katika nyumba yako. Kwa sababu tumekuja, tunaomba unene na sisi. Communication yako ieleweke vyema na kwa njia rahisi, si kwa sababu tuna akili za kujua, lakini Roho Mtakatifu atufundishe. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Ile jambo nashukuru kwa sababu ya ushuhuda wa ndugu yangu Joshua, mtumishi wa Mungu, ni kwamba It is good to change. It is good to change. Amen. Kila mtu anaingia hapa, kuna vitu nataka uelewe. Amen. Kanisani peke yake ndio kunaruhusiwa kukuwa na watu wazuri na wabaya. Amen. Kanisani peke yake ndio kunaruhusiwa kukuwa na watu wazuri na watu wabaya wakichanganyikana. Na Bible inasema Mungu ameteua mapasta, walimu, apostles, prophets for the perfecting of imperfect people. Umenisikia vizuri? Ukielewa ili hutakuwa na shida. Ukikuja kanisani upate kuna watu huoni kama wafai, wanafaa. Amen. Tunapookoka, transformation inakuanga na process. It is not an overnight transformation. Unakuja ukingambu, unasikia neno ya kwamba gambling is not godly, unaenda una change. Amen. Unaingia kwa hapa ukiamini kwamba unaweza kuwa unachapa mvinyo kidogo, unakuja unapatana na watu hawafanyi hivyo, unawacha. Unaingia hapa ukiwa umezama kwa waganga na kungangwa, unakuja hapa unapata wewe ndio unatarajiwa ungange, unaacha mambo ya kunganga. Amen. Ukipata kanisani yule mtu ambaye sio mzuri, usimupoint finger. Hiyo ndiyo kazi ya ile Mungu amenipatia. Amen. Mtu mmoja alikuwa ameajiriwa kama shamba boy, na ile tajiri alikuwa na mti mkubwa sana ulikuwa unafanya ile compound inakuwa na matakataka ya majani. Kwa hivyo tajiri akaajiri yule mfanyikazi ili hawe anafagia majani ya huyo mti kila asubuhi. Na huyu kijana kuliko aone ni opportunity, akaenda akamwambia tajiri, tukate hii mti. Tajiri akamwambia, it's a good idea, enda tafuta mtu wa power saw tukate. Kakatwa. Kesho compound ikakuwa ni safi kabisa. Kijana akaambiwa, sasa ile kazi ulikuwa umeajiriwa imeisha, enda nyumbani. Amen. Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji, anakuletea watu ambao si wazuri wafanye wazuri. Amen. Na wewe ambaye uko mzuri, tunashirikiana na wewe kutengeneza wale wabaya wakuwe wazuri. Mimi najua watu wengi wakiingia hapa hawakukuwa wazuri, najua Mungu kuwa wazuri, lakini wengine wamezidi kubadilishwa na kubadilishwa, na Yesu ni mwema, na hiyo ni kazi anafanya. It is only Jesus who can change, not man. Amen. Amen. Kwa hivyo leo nataka tumalizie for the third week nahubiri from the same verse. Hallelujah. Kwa sababu ni baraka sana. Genesis chapter number 1. Today we are going to check on dominion. The dominion part. Dominion part. So God created mankind in his own image. Genesis chapter 1 verse number 27. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them, male and female. He created them. God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Amen. Fill the earth and subdue it. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Into his nostril the breath of life, and the man became a living being. Hallelujah. Nataka tuangalie kuhusu kutawala ama kutiisha dunia. Sema amen. Ndani yako kuna nafasi na uwezo wa kutiisha dunia. Sema amen. Na kuanzia leo mtu katika kanisa asitazame akasema mimi siwezi. Mungu ametupatia opportunity iliyo sawa zote. Jambo moja nataka uwe unamwomba Mungu zaidi, unisikize vizuri. Usikuwa unaomba pesa sana. Usikuwa unaomba vitu zile watu wanaziona. Nikwambie kitu kile number 1 utakuwa unaomba ni nini? Knowledge is very powerful than everything. Sema amen. Ukitaka ni manake many Christians hawatambui knowledge. Angalia wale watu wamesoma, wana make it in life easily bila kung'ang'ana. Amen. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wako nacho wengine hawana. Kile kitu kitakuinua ukuwe peculiar ni kuwa na kakitu unaelewa watu wengine hawajui. Bwana apewe sifa. Wakati kutakuwa kuna kakitu umespecialize kwamba haka ninakaelewa vizuri kushinda watu wengine, hiyo kitu umejua ndio kitakuinua. Sema amen. Kwa hivyo angalia sana, utafute kuspecialize in a certain area ya maisha yako. Amen. Kama ni kufundisha, vile tunasikia mitume hapa na walimu na mareverend wakifundisha, perfect hiyo kipawa mmepokea ya kufundisha, muiperfect kabisa. Nataka hata nikiwa nimekaa pale niwe ninafurahia kuwaona mkiwa mnachapa internationally kule, watu wakiwa wanainuka na kusema ya kwamba kuna watumishi wa Mungu wanainuka duniani. Amen. Amen. Na inakuja namna gani? Inakuja wakati una study kuelewa na sehemu ile ambayo uko sawa. Amen. So kuna vitu ambavyo ninataka tukaweze kuangalia. Nilikwambia jambo moja ya kwamba mwanadamu ako kitu inaitwa triune creation. We are created like God. God is in a trinity. Man is a triune being. Tumeumbwa tukiwa katika sehemu tatu. Man is a spirit who lives in a body and he has a soul. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwanadamu ni roho, ako na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwili wa mwanadamu ni part ya dunia. Na Mungu katika Genesis 1 verse number 27 anasema, akabariki mwanadamu akamwambia, enda ukazahane, enda ukaongezeke na ukaitishe dunia. Nataka tuangalie jinsi ya kuitisha dunia na Bwana ataenda kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. System zote za dunia vile zimewekwa ni kwamba dunia na wale watu powerful wanatiisha dunia. Haleluya. Wale watu wanaongoza Kenya ni watu wachache. For example, our president ni mtu mmoja. Rais wetu tu ni mmoja. Ni mtu kama wewe, lakini ametuliza Kenya kabisa. Kule Garissa kumetulia, kule Ganze Kilifi kumetulia, kule Kisumu kumetulia. Hakuna mahali watu wanaweza sema ngwe, hakuna. Kwa sababu gani? Akona ile ujuzi na power ya kukontroli Kenya kunyamaze. Haleluya, sema amen. Na tukitumia hiyo njia ni kwamba hata katika ufalme wa Mungu wewe kuna sehemu Mungu amekuita ukaitiishe. Haleluya, ukaipatie hoda. Kama ni creation ya Mungu ukaipatie mwelekeo. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na nimekuambia kwamba mwanadamu ni sehemu ako spiritual na ako physical. Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba kabla hujaenda mbali, kuna mambo nataka kwanza uyatiishe kwanza ndani yako. Uko na dunia mara mbili ambao unafaa kutiisha. Dunia ya kwanza ni ile dunia unaitazama mbele yako, Mungu ameweka mbele yako. Na dunia ya kwanza ya pili ni ile dunia umebeba. Hii mwili ni dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Kama watu wengi wameshindwa na maisha ni kwa sababu ya kushindwa na kuutisha mwili wao na maisha yao. Kama kuna mahali unafaa utawale na uweze kukua huru, ni kuona ya kwamba hautawali na mwili, bali wewe ndiwe unayetawala mwili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako mwambie Bwana Yesu, nipatie dominion, nipatie uwezo wa kutiisha mwili wangu, wa kutiisha desire zangu, wa kutiisha shauku za moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Romans chapter number 12. Romans chapter number 12. Romans chapter number 12. Inasema hivi: Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve that which is God's will, is good and pleasing and the perfect will. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoingia katika Ukristo, assignment ya kwanza ni kuweza kutiisha akili zetu. Sema akili. Na nikakwambia kwamba kile kitu Mungu amekupatia kabisa kikubwa dunia hii ni akili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni akili yako. Wangapi wanajua kwamba tunaonanga na akili si macho? Amen. Amen. Wacha nikuambie, tukiendelea saa hii wazungu wanatengeneza gadgets zenye vipofu watapewa waweze kuona, kwa sababu mtu haonangi na macho. Kuna vile wanaweza tamba na akili yako kuwe kipofu. Amen. Unajua hatusikiangi uchungu hapo kwa mwili. Uchungu hiyo akili yako ikienda flat watakuchuna, hautasikia. Amen. Amen. Na ndio nasikia mtu akili yake ndio ina control kila kitu. Kila sehemu yote kuna pipe imepitia katika spinal cord yako, imepeleka waya pale kwa akili. Kila mahali ukiguswa hivi inakwambia kuna moto inakuchoma hapo, ina register kwa akili. Hata njaa tunaisikianga kwa akili. Akili ndio inakukumbusha kwamba saa 7 imefika, unafaa kukula. Ina release, kuna chemical ina release kwa tumbo, inakwambia ya kwamba unasikia njaa, kula. Na ndio unaona utakaa umeshiba kabisa mpaka saa 6. Ikifika saa 7 abruptly umesikia njaa. Kwa nini? Akili ndio imekutumia sensa kukwambia ya kwamba unasikia njaa. Kwa hivyo Bible inasema tubadilishwe akili zetu, kanisa. Tubadilishwe akili zetu na nia zetu, kwa sababu ukiwa kanisani na hujabadilishwa nia yako, ile nia ulitoka Ukambani nayo, ile nia ulitoka nayo kule Kisumu, ile akili ulitoka nayo kule Migori, ile akili ulitoka nayo kule Meru, isipobadilishwa hakuna mabadiliko yataonekana nje ya maisha yako. Sema nakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bible inasema tubadilishwe nia zetu kupitia kulisoma neno la Mungu, tuweze kufanyika kukuwa mtu ambaye ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisani watu wataingia wakiwa washerati, hatukatai. Kanisani wataingia wakikunywa pombe, hatukatai. Kanisani wataingia wakiwa ni watu wako na vituko vituko kabisa, lakini katika kumfuata Yesu anawabadilisha, wanakuwa viumbe vingine. Bible inasema Peter alikuwa ni mtu ana msimamo, alikuwa ni mtu ambaye anayumbayumba. Alipokutana na Yesu akaanza kumfuata Yesu. Alikuwa si mtu mzuri, lakini kwa sababu Yesu aliendelea kuwafundisha, ikifika baada ya miaka 3 bado Peter hajakamilika, bado Peter anatembea akiwa na sword.
Na mwili unakwambia lala, unaangalia kulala na kwenda kanisani ni nini kuna faida ni kwenda kanisani. Unasema tu, unajua ukisema naenda kanisani na moyo wako utajipata miguu inachanganya tu ikienda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ikiwa unasema leo nitafunga, hii mdomo haitaingia chakula, hii mkono haitaweza kushika umusuma, inue na omena ikule, utafunga na utakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukisema pia hata katika jambo lolote sitafanya chochote kile utasema hautafanya, na kuambia kwamba utafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tutiishe dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatarajia pia tutawale dunia hii. Haleluya. Mungu anatarajia tufanye nini? Tutawale dunia. Kwa hivyo kutawala ni kufanya namna gani? Kutawala ni kuchange mazingira yale unaishi yalingane na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii tuko na ma-Gen Z. Tuko na ma-Gen Z. Haleluya. Na tukiwa na ma-Gen Z, nashukuru nilikuwa siku hiyo town wakiwa ma-Gen Z. Angalia jirani yako na asilale. Nilisema mtu akitaka kulala atakuwa naenda nje. Hiyo nitakataa kabisa. Sitaruhusu na sitapiga mtu kofi. Lakini kwa kanisa sitakubali mtu alale. Hapa hatutanunua hata blanketi. Na nitakemea. Amen. Kwa sababu wale watu ninawaona wakiwa kana riski maisha yao ni ma-Gen Z. Haleluya. Kina Grace na kina wale wengine mko hapa na Brenda na wale wengine, msiriski maisha yenu. In fact, freedom fighters wana ile kitu ya maana kabisa inakuanga ni kusoma historia yao. Tulikuwa tunasoma tu kuhusu kina Dedan Kimathi, tunasoma tu kuhusu kina Osama vile walijaribu na walizikwa kwa bahari na wakasahaulika. Kwa hivyo there is nothing good ambayo inapatikana na freedom fighter. Uhuru ilipiganiwa, wachana na wale ambao watapigania. Kama watapigania, sema sio mimi. Acha nikuambie kitu huko jua. Wangapi hii mambo tunasomanga kwamba kina Kenyatta walipigania uhuru ni porojo. Hakuna kitu kama hiyo. Kenyatta alipewa serikali na mzungu. Amen. Mzungu hangepatia adui yake serikali. Freedom fighters wale kabisa wa ukweli ni kina Dedan Kimathi, kina wale wengine walikuwa wanaitwa nini na nini na kina Paul Ngei. Hao ni maskini. Lakini wale watu walikuwa agent wa serikali wa kuambiwa nyinyi tutawapendi kama freedom fighters. Hao ndio walipewa mashamba na wakapewa viti vya uongozi. Haleluya. Kwa hivyo ma-Gen Z mkidanganywa hivyo, kuna watu wamelipwa wanawadanganya mwende street. Yeye akikufa na mabilioni anaachia watu wake, usijaribiwe. Kwa hivyo tuna ile jukumu ya kuweza kutawala dunia. Na kutawala dunia ni kuaffect vile watu wanawaza. Bwana Yesu apewe sifa. One of the dominion ambao tunafaa kukua nayo, hata wakati unafaa vile unavyofaa ukiwa mama, ukiwa dada, wacha uendelee kuvaa hivyo hata wakienda wakiwa uchi, unawahukumu kwamba they are wrong. Sema amen. Wakati haukunywi pombe watakuita mjinga, lakini wakikaa miaka 5 wataona ya kwamba unaendelea vizuri na kwako unaendelea kuporomoka. Watajua ya kwamba they are in the wrong side of life. Watapata kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Dominion ni kuweza kukaa vile Mungu anasema tukae, na uweze kuenforce hiyo neno la Mungu na tabia ya Mungu kwa familia yako, katika jamii yako na katika community yako, mahali unaishi. Wacha watu wajue ya kwamba hapa unaishi ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakisikia muziki kitoka kwako, wacha ikuwe ni muziki mzuri ya kuinua Mungu.
Haleluya. Tumeamuka usiku jana mkango alikuwa na majirani wakiingia mahali pale watasema hii nyumba ni ya mchungaji. Unajua hata ndugu yangu amepiga asubuhi ikiwa inaimba. Joshua amegonga gonga kwangu asubuhi akichukua kifunguo wakati inaimba inangonga sifa. Unajua ikiwa wakati wanasema wakati tukikuja kwa maisha yako uko kanisani na unacheza muziki ya Diamond, Diamond ana influence wewe uingie katika misingi ya dunia, naye Mungu amekuita uchenji vile dunia inaenda vibaya. Mungu anaona dunia haiendi vizuri, na wewe unatakikana uweze kutawala dunia na muziki mzuri, utawale dunia na kuvaa vizuri, utawale dunia kwa kukataa pombe, utawale dunia kwa kuonyesha watu ya kwamba hawako sawa, wamepotea. Bwana apewe sifa. Bible inasema Lutu alikuwa ni mtu mwenye haki ambaye alikaa katika dunia ilikuwa na watu waovu, na kila siku waliweza kutomenti maisha yake kwa sababu walikuwa wanafanya dhambi na yeye hafanyi dhambi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatarajia mahali unatoka kukuje kanisani mama ambaye alikuwa anapeleka watu kwa waganga, enda umshuhudie, mwambie ya kwamba kwa kanisa yetu tukiomba huwa Mungu anatenda na atatenda, akikuja hapa watamuona Mungu. Enda umwambie kwamba nafasi za watu kutembea kwa waganga zimepitwa na wakati. Tunamtazama Mungu na tunaomba na Mungu anatenda, anabadilishia watu maisha. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na jukumu la kutiisha mataifa na dunia, na tutaanza mbali, tutaanza katika familia zetu. Elder akatufundisha katika kitabu cha Titus ya kwamba elder wa kanisa, kitu ya kwanza qualification yake, na hiyo neno ikanitia nguvu ya kwamba sana kwamba kumbe elder ako na nafasi ya kutiisha familia yake kwanza. Bible inasema mke wa elder hafai kukuwa mchoyo. Kwa hivyo wanaume mko hapa, una make sure mke wako unamkunja shingo atoke uchoyo. Hiyo Mungu si kwamba uombe Mungu, Mungu amekupatia mamlaka. Kuna vitu hatutafanya kwa maombi, kuna vitu lazima tutumie mamlaka yale Bwana ametupatia. Amen. Unajua kuna nafasi kidogo ya mwanaume akipata mama ameshikilia unga pale na pasa alikuwa pale hajapiga, kuna kanafasi kidogo ya kupiga hizo unga zote na kumwanga chini, ndio mke wake ajifundishe kukaribisha wageni pale. Hiyo ni mambo ya ndani. Ikiwa hiyo unga ni kuchukua pea majirani, kwa sababu mke wako ni mchoyo, mfundishe hivyo na yeye aanze kukua mkarimu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bible inasema pia Herod anafaa kutisha watoto wake wasikuwe hanululi, wasikuwe wanaenda maandamano. Unamwambia ukienda maandamano ukomboe nyumba yako na ununue chakula yako na school fees yako. Amen. Amen. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Wacha niwaambie kwa sababu mko hapa. Ninajua kwamba hamwezi nipiga. Haleluya. Nimekuwa na watu ambao wanaongea kwamba oh, unajua serikali, unajua hivi, unajua vile. Si mambo na serikali. Wacha nikuambie, tulifundishwa sisi. Unajua sisi hatuna shida. Ile kizazi iko na shida ni ile inajiita Gen Z. Na mimi nashukuru kabisa. Wacha nitumie mama mmoja yuko hapa leo. Wapi Charisa? Simama. Wacha nikuambie. Huyo msichana asipokuja kanisa na mama yake amemtuma kanisa, kunaweza kudhuka sana. Na ndio naona kama kuna watoto hawajai kukosa shu. Tumeanza na wao, kaa chini. Tumeanza na wao wakiwa wadogo kabisa mpaka saa hii. Kuna siku moja nilikuwa amekuja kwangu akaniambia nimsaidie. Amekula si pesa ya mama, ameambiwa hiyo pesa mpaka atafute. Unajua kama kuna mama ninajua amelea watoto wake vizuri. Mimi napenda yule mama anakalia watoto wake ngumu hata na kiboko. Haleluya. Chalisa hawajai kosa kani. Na unaona wamewekwa msingi ya wang'ang'ani. Haleluya. Na hivyo ndio Naamini wataenda mpaka wakuwe watu wazima, wakuwe na watoto wao na familia zao zinamshika Mungu, kwa sababu mama aliwasaidia katika msingi mzuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisi hatuna shida. Mimi nakwambia hata chifu si mtusi. Sinawafundisha hapa mheshimu mamlaka. Ni kwa sababu mimi nilikuwa najua hata askari aliwahi nitisha nikiwa mdogo kule nyumbani. Nilijua kuhusu mamlaka kitambo. Huwezi niambia utatokezea from nowhere uthreaten mkubwa wa polisi Kenya ukiwa kimtu kidogo, utafanya nini? Utapotea bwana. Ni makosa. Kama watoto wetu wanainuka, mjue ya kwamba ukisikia mtu yeyote kuanzia mzee wa mtaa nyumba kumi, mpatie heshima. Huyo mtu ako na mamlaka, ukicheza na yeye utaanza kupotea. Nakwambia ukweli. Sema sema amen. Ninaona watu saa hii wanajaribu kutetea majenzi, lakini wacha majenzi waelezwe ya kwamba ukijaribu, Bible inasema yule mtu ambaye ana shida na serikali hakuna haja ya kujificha kwa sababu anatembea huru. Mimi nahubiri nikiwa hapa huru. Yule pasa anajaribu kuinsult serikali, kukihubiri hivi akiona askari anataka kukimbia. Wakikuja hapa nitasema leo Mungu amenitumia niwahubirie. Amen. Tutiishe watoto wetu, wake zetu watii, watoto wetu watii, wakuwe wako sawa. Haleluya. Kila mwanaume ako hapa kuna mamlaka ya kuongoza familia yake. Si katika maombi, kuna mahali unaingia katika nyumba yako, hatufai kujua unaongoza namna gani, lakini unaweka watoto yako, watu wako katika nyafa, wananyoroka vizuri. Haleluya. Hata mimi pastor ninawaweka kwangu vizuri, na Mungu pia anatusaidia. Haleluya. Kwa hivyo pointi ya pili, tukishakuwa sasa tumetisha miili zetu, tumekontroli watoto wetu, kwa sababu nikwambie hivi, mtu yeyote anainuka katika dunia hii bila kukuwa amekontroli appetite zake, amekontroli maisha yake, huwa likelihood ya kwenda kuzimu huwa inakuanga iko kubwa zaidi kuliko ya kwenda mbinguni. Angalia watu wote wamepata pesa wakiwa hawajaokoka vizuri. Ni ngumu wanakufanga wakiwa hawajaokoka, kwa sababu kuna vile mali na utajiri na jina kubwa inaletea mtu msingi ambao si wa Mungu, kama hakukuwa katika msingi wa Mungu. Ni ngumu sana uone watu kama ni, tangu uokoke wewe umesikia watu wangapi mashuhuri wameokoka na wakatangaza msimamo wameokoka. Lakini yule mtu alianza akiwa ameokoka, hata akikuwa mbunge, hata akikuwa rais, bado anakumbukanga kwamba ameokoka. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nilikuwa nasikiza Museveni, nataka tuende katika Exodus 23. Sasa hii nafundisha watu ambao tunaenda mbali. Wale watu ambao wanasema sisi tunaenda local, si ujumbe wenu. Sema mimi naenda mbali, nitafanya mambo makubwa. 23:30. Tuko katika dominion sasa.
Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako.
29, tuanze 29.
Nasema hivi, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Sitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi.
Haleluya.
Amen.
Mungu hapa anafundisha Israeli jinsi atakavyowainua katika dominion. Sema amen. Jambo la kwanza katika Zakaria chapter 4 verse na kuanzia number 6 inasema, do not despise the day of small beginning. Mtu yeyote ambaye udharau mwanzo wa mambo madogo, hakuna siku atakuwa na kitu kikubwa. Unaona leo mimi niko very comfortable nikihubiria watu wachache.
Haleluya. Na sina stress, sijilinganishe na kina Komanda na kina Pius Muilu, kina Kimani William, kina Alfred Lai. Hapana, saa hii nina enjoy my small beginning. Sema amen. Na nyinyi pia wale wachungaji mnainuka, mkuwe mnafurahia your small beginning. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawaambia Israeli ya kwamba ni kweli ninawapatia Kanaani, na Kanaani tayari iko na watu, na ile nchi ni kubwa kuliko nyinyi. Nikiwapatia mara moja, shida itakuwa ni kwamba mtakuwa na nchi kubwa ambao hamwezi mkaitiisha. Mtakuwa na nchi kubwa hamwezi mkatawala. Kwa sababu ya hivyo, wale watu wamekalia baraka zenu, nitakuwa na waondoa polepole vile naangalia mnaendelea kuincrease. The more you multiply, ninawaondolea nafasi kidogo. Muna multiply na waondolea nafasi kidogo. Kwa hivyo tunarudi katika our fruitfulness and the multiplication yetu, ndio itatupatia kupanuka kwetu kama kanisa, kupanuka kwako kama individual katika jina la Yesu. Mungu akasema nini? Kwamba ile nchi nitawapatia little by little. Hebu pigia Mungu makofi mazuri. Nilikwambia Mungu hakuna siku anapatia mtu wa kwanza kuumbwa akiwa mtu mzima alikuwa anaitwa Adamu na Hawa. Waliumbwa wakiwa watu wazima. Na ninaamini kuna Mungu alisoma ya kwamba haikukuwa ni a good idea. Unajua sasa Adamu alitupoteza kwa sababu ya kuumbwa akiwa mtu mzima. Na Mungu akasema ya kwamba nitakuwa ninaumba watoto wakiwa wadogo. Si unaona kina Nzaria tunasikia wako, wengine mnasikia wako, si ndio? Lakini hajakuja. Sasa Nzaria anakuwa kitambo akue a woman of influence, it will take years. Na hizo years ni years za kulearn. Amen. Kwa hivyo ni vyema watoto wetu wawekwe katika kacha mzuri. Haleluya. Nikikupatia mfano, England wanatawalwa na king na queens. Lakini wale watoto watakuwa wale wa queen, wale wa royal family hawaendangi shule za watu wale wa kawaida. Hao watoto wanasomeshangwa kwa nyumba zao, kwa sababu kitu moja wa kufundishwa ni kukua na character ya king. Haleluya. Kwa sababu wanajua wakienda wachanganyikane na makafiri watafundishwa mindset ya slave. Kwa hivyo mtoto huyo anaanza kufundishwa kukua king akiwa mdogo. Anafundishwa kwamba king hawezi akatoka hivi akiwa amechakara chakara. King anafaa kukaa hivi. Na ndio naona hakuna siku utasikia hiyo familia imetoa walevi. Hiyo kitu haijulikani huko. Haleluya. Inamaanisha kuna vile tunaweza lea watoto wetu pia wasikose kukua wanapotea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akasema nitakuwa nawapatia pole pole. Mungu anakupatia kitu kidogo kidogo. Kuanzia leo pokea neema ya kulea kitu kidogo. Hiyo biashara kidogo uko nayo umepewa na Mungu. Anza kuitambua kwamba umepewa na Mungu, uanze kuiombea neema ya kupanuka na kukua kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo familia umepewa na Mungu. Anza kuiombea. Hivi karibuni utakuwa na wajukuu, utakuwa na vitukuu na utakuwa na vitukuu tukuu, na zote zitakuwa ni baraka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo pesa kidogo uko nayo, hiyo ndio Mungu ataibariki, itakuwa mingi, kwa sababu anasema nitawapatia kidogo kidogo. Leo tuko Kabiria, na kama kuna kitu sahi imeoccupy moyo wangu sana ni vile ambavyo tutatoka Kabiria, tuanze kutoka katika village level, tuende katika national level, tuende katika international level, tuende katika global level, katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo tu utaiona ikifanyika, kwa sababu I am not satisfied to be called a village pastor. Nataka kukua national pastor, nataka kukua international pastor. Na kile kitu ambacho tutatawala nacho ni kutoa the same message we are preaching here, To Tanzania, to Uganda, tuwaambie kwamba Tanzania tunamwamini Mungu bila kamuti, tunamwamini Mungu bila majini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tufundishe vijana wa kule ya kwamba wanaweza wakasimama bila kutumikia Mungu na dhambi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia kwa sababu gani? Akawaambia kwa sababu nikiwapatia sehemu kubwa hamutafanikiwa, wanyama watakuwa wanawakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima kwanza muongezeke, ndio maadui zenu nikiwatoa polepole, nikiwatoa polepole, nikiwatoa polepole, vile mnavyoongezeka. Jambo moja tutasoma katika wanyama ni your enemies. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo wakati Mungu anaanza kukuinua, utakuwa na maadui. Haleluya. Utakuwa na maadui. Haleluya. Na naweza kukupatia kabisa kwamba yule mtu kabisa Mungu atamuinua, uanze kuhubiri vizuri, uanze kufanya biashara, unaendea vitu zako ng'ambo, unaitwa international businessman, businesswoman. Ujue ya kwamba kuna wanyama wanaongezeka kama umeenda juu sana bila kujenga capacity ya huku chini. Mungu akasema ya kwamba hatakubali mkuwe na capacity iko juu bila kukua na hata wapatia nafasi kubwa bila kukuwa na capacity ya kuwithstand your enemies. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwamba for example, unaona tulipokuja hapa kuna watu wanasemanga hatufai kukuwa na sauti kubwa tukiwa hapa. Na mimi nikanyenyekea nikasema kuna wakati haufai kukuwa na maadui kama huja kuwa na nguvu. Na hiyo usiombe Mungu mwambie kwamba akusaidie. Wewe fikiria, jipime misuli yako, angalia opponent wako. Bible inasema ukiangalia opponent yule mnapigana uone amekuzidi nguvu, kuliko kupigana na yeye, tafuta njia mzuri, mpatane, muelewane, muende pamoja. Hivyo ndio Bible inasema. Haleluya. Kwa hivyo hata katika dominion mandate ni kutumia wisdom ya kwamba wale maadui au utatengeneza maadui, utatengeneza marafiki. Haleluya. Kuna watu itabidi unyenyekee, ujifanye ya kwamba wewe ni kipofu hauoni ili uweze kuenda mbali. Haleluya. Kuna wachawi kwenu hautaenda wa challenge saa hii. Haleluya. Kwa sababu utapata hata kusikia ya kwamba wamemaliza, hata watu wameokoka. Utajifanya kamjinga kidogo uweze kupenya na upate nguvu. Halafu siku moja utaweza kutokezea mahali pale. Kama Daudi umwambie mchawi unakuja kwangu kwa jina la uchawi na majini, lakini mimi nakuinukia kwa jina la yule Mungu ninayemtumikia, kwa jina la Yesu pokea, na atapata kuangamia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika kutawala, tusome verse ya mwisho. Verse ya mwisho. Acts of Apostles chapter number 1. Matendo ya Mitume 1. Verse number, tuanze verse number 4.
Haleluya. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoja ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Lakini mtakupokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wa